Kuna kiosk fulani. Kiosk hiyo wametumia kama kambi yao.
Okay.
Sasa kufika hapa, au mwanaume na mwanamke ambaye wamevaa vizuri wanakuja, wakafika. Sisi tupo, mimi niko hapa sijafika. Kufika kamstop. Hey, wewe umevaa kama unaenda harusi.
Nani anamsemesha?
Wale waasi
Waasi ambao wako hapa ndo wanamsemesha huyo mwanaume na mwanamke.
wapo hapa wamewasimamisha sasa kuwahoji. Mbona umevaa kama unaenda harusini? Akasema kawaida yangu. Unatoka wapi? Natoka Barnesville. Unaelekea wapi? Naenda New Georgia Estate kwa watoto wangu. Wewe kabila gani? Jamaa ana ujasiri. Wewe kabila gani? Akasema mimi kabila yangu ndo Clan. Alafu Clan ndo kabila ya Samuel Doe. Ndugu yangu, mke amesimama, mwanaume pamoja, kusema mimi Clan. Mwasi mmoja yeye alikuwa pembeni anaangalia, kusikia Clan akaamuka na panga yake. Unasema nini wewe Clan? Wewe Clan unasema nini? Anamsogelea ndugu yangu. Ndo mara la pili kuona wanachinja. Mara moja akapitisha panga, jamaa kichwa ikapaa huko, mwili ikaanguka huko, mkono nafanya hivi, damu na ruka kutoka shingoni hapa, kichwa bado inaruka, halafu ikatulia, macho inafanya hivi, mdomo hivi. Mwanamke amesimama anaangalia, ajui hata kusema nini. Wandugu zangu wakaambia mwanamke, wewe chukua kichwa hiyo, nafunga macho yangu na hesabu mara 5, nikikuona katika scope yangu tafuata mwanaume yako. Mwanamke akachukua kichwa, halafu kichwa, sura ya kichwa naangaliana na yeye. Yule akashika kichwa akaanza kukimbia, lakini alikuwa anapiga kelele fulani ambayo hadi leo sauti yake imebaki na masikio yangu. Sasa
Nyinyi hapo mkabidi msimame.
sisi tupo na line, hatujui hatua zetu, tunakuja. Lakini mimi hofu yangu, rafiki yangu Carlos, nikafika, wewe jina lako?
Nani anaulizwa?
Waasi wananiuliza hata hao, mimi zamu yangu.
Wanamuuliza nani hapo?
Nikafika, wewe jina lako? Kaambia jina langu. Alikuwa unafanya kazi gani? Nikasema mimi nilikuwa nafanya kazi na msituni. Kabila yako? Nikasema mimi Mtimni, natoka Sierra Leone. Pale pale Msierra Leone moja akaamuka akaja kati yao akanisalimia na lugha ya Mende, yeye kabila yake Mende. Alafu Mende naifahamu sio sana, ila naweza kuzungumza.
Ni karibu na Mnitsi sijui.
Ha?
Ni karibu na hilo kabila lenu.
Nikamjibu, nikaongea Kiingereza ya Sierra Leone wanaita Creole. Na methali moja tu nilimpa kwamba kakalong tete igo court, kwamba kamba sijui urefu yake atafika hatua ya mwisho. Akacheka akasema huyo kweli. Nikapita. Sasa wakati ile unakuta baba anakataa mke wake, kwamba anamkataa mbele ya au ma checkpoint, ndo pale vituko.
Anamkana.
Toto nakataa baba yake kwamba huyo simfahamu. Baba nakataa toto yake, mama nakataa toto yake,
Kila mmoja anaangalia uhai wake.
mama nakataa mume yake kwamba huyo simfahamu. Tulikutana tu, tulikuwa na njia moja hadi kesho ajuane. Sababu wakiua mtu mmoja sababu ya kikabila, wewe ukionyesha ufahamu na yeye watajua, sababu anasema birds of the same feathers flock together. Sema hata wewe kabila hili unatudangania, umeshatudangania, unamfuata.
Okay.
Sasa baada ya kupita akamuuliza, wewe kabila yako? Akasema Timni, kabila ya mimi. Sababu alikuwa anamfundisha jinsi ya kusalimiana na kabila yangu, mpaka alikuwa ameisha zoea maneno fulani anajua.
Akawa anajua
Sasa baada kusema Sierra Leone kweli, akajibu zote maswali yao, akasema okay, nenda ndugu yangu, mimi naangalia naenda, lakini akili yangu maisha yangu zote iko nyuma, kama na jicho mbili nyuma. Hatua mbili, moja, mbili, tatu, nilisikia tu matusi ya mama na risasi juu, kwamba yo wewe Sierra Leone, na mama yake tena matusi ya mama yake, wewe Sierra Leone, wewe Carlos, nafikiri sikufahamu, wewe Mugini, wewe sio driver ya Jimmy. Kuna kadogo fulani ambayo akibeba bunduki, urefu ya bunduki nazidi urefu yake.
yenyewe ni katoto.
Katoto anatufahamu, anaishi maeneo pale pale.
Hapo amejiunga na waasi.
Mwasi. Alafu kabila ya Prince Johnson. Wewe nyoko unasema wewe Sierra Leone, wewe Mugini na kufahamu. Jina lako Carlos, huyo Jimmy mbele huko ndo boss yako. Sio wewe alikuwa unaendesha gari yake. Sikufahamu. Che dogo kipindi aliamuka alikuwa na panga yake anakuja. Sikufahamu. Sikufahamu anakuja. Ala. Naenda. Carlos anasema Jimmy, Jimmy, au ambie kwamba natoka Sierra Leone. Siwezi kugeuka hata nikisema wangemuua, sababu dogo tayari anajua siri yetu. Pale pale usiniue, usiniue, kata kichwa chake. Maneno la mwisho, Jimmy wananiua.
Sema hivyo.
Maneno yake la mwisho. Alafu aliacha mwanamke ambaye amezaliwa mtoto mchanga miezi miwili iko nyumbani, tuliwaacha asubuhi tukaenda kutafuta chakula. Hadi leo sijageuka hata kuangalia. Kamchinja pale pale.
Pale ilikuwa ukigeuka ulikuwa unaweza nawe kupata adhabu.
Tukio ilitoka Liberia. Omba Mungu hadi kifo chako, hata ukilala usiote. Hadi leo sauti ya Carlos rafiki yangu inanisumbua nikilala. Lakini mimi sijui ikanifanya nikakuwa kama sanamu, sina feeling. Nikafika nyumbani. Kufika peke yangu, kaka yangu akajua straight kwamba Carlos asipo na sisi.
Akajua Carlos hayupo.
Mke, sisi zote nyumbani walijua sababu karibu kati mimi na Carlos. Kufika nikaingia, si bila kuongea na mtu, nikaingia chumba changu. Kaka yangu akaingia, kaniuliza ilikuwaje? Kimya. Mke yake iko analia ndani, mke wangu na mke wa kaka wapo wanamutuliza. Sasa kaka yangu nimejaa na hasira na kaka yangu, asingetukataza kuondoka, jamaa yangu, toto ya watu, asingekufa.
Angepona sababu mngeondoka.
Anaendelea tu kuniuliza. Nikamwambia kaka, usiniulize lolote, ndo wewe umeua Carlos. Kaka, nilikwambia kaka tuondoke. Hela tunazo, tulikuwa zaidi ya dola 20,000 na kitu ya Kiamerika. Kaka tuondoke, tukienda Sierra Leone tunatipa, tutaanza tena. Sierra Leone sisi sio wageni, mama anatoka Sierra Leone, tuna wandugu wa nani Sierra Leone, turudi. Kakataa. Sasa Carlos amekufa, unakuja kunikwambia nini kaka? Okay, nikutaarife kitu. Mimi nashika bunduki, mimi naenda kambi ya Samuel Doe, halafu tashika bunduki na saidi ya Samuel Doe. Lakini kitu ya ajabu tena ya huzuni, kaka huyu ananipenda kuliko hata mke wake. Niko nyumbani kwangu na mke wangu yeye iko kwake, akisikia mimi nauma anakuja ananichukua anapeleka kwake. Hata mke yangu amwamini kuniuguza kama yeye
Hakuna kupenda sana.
azae, ana shida ya uzazi. Mimi nikizaa watoto anachukua, nalea watoto wangu. Kuambia kwamba anachukua bunduki, akachanganyikiwa, akatoka nje kumwambia mke wangu. Lakini mke wangu ananifahamu jinsi aliniona, hamna. Nikatafuta, tulikuwa na warafiki, tulikuwa wanne, kusema watano, mimi, Carlos, Faya, Adama na Fasu. Waine hao zote, Fayatu yeye anatoka Sierra Leone, lakini hao zote wa Guinea, wapo ufichoni. Usiku ya manani nikatoka nikaenda kwao, kaambia jamani, Carlos asipo na sisi kuanzia leo, kama ni tunafahamu undugu yetu, mimi naenda Ikulu, naenda kuchukua bunduki, napigana kwa Samuel Doe. Alafu nie ukisema utaendelea kukaa ufichoni, watawaua moja baada nyingine. Carlos ameisha muua sababu mwingine kama nie. Twendeni. Tukakubali. Usiku hiyo tukatoka hapa Okay. Usiku ile ile tukaamua kuondoka, lakini popote kifo, popote kifo. Tulichukua siku 2 kabla kufika mwendo ya kutoka hapa Capri Point, siku 2, sababu bidi tuvuke Bushrod Island, maji hiyo ambayo kuna bridge mbili, old bridge, new bridge, ndugu yangu. Alafu bonde maji hiyo imejaa na mamba
Wengi.
wengi. Monrovia ndo mji, mabonde zote pale mamba.
Okay.
Ndugu yangu, tukachukua njia sisi najua, tukafika hapa. Kiingereza wanaita mangrove. Iko msitu ya mangrove, kama umeishafika baharini, kando ya baharini kuna mti fulani, ndo pale matope, ndo pale. Kufika pale tukasoma ramani, hatuwezi kuvuka kuingia hapa, tukalala msituni siku hiyo waine hadi asubuhi hadi usiku tena.
Siku hiyo mko wanne. Mlilala, kulikuwa kuna magodoro.
Na matope,
Okay.
maji na matope, ndo pale tulikuwa, sio kwamba kulala, lakini ndo tulikuwa huko usiku ile hadi ikakucha siku mzima usiku, tukaamua kuondoka. Tukapita pita pita, tukazunguka zunguka, tukakwepa kwepa, zuia zuia, mpaka saa 10 hadi 11 tukafika Ikulu. Kufika geti ya Ikulu wakatuweka chini ya ulinzi tena. Wanajua sisi nini waasi. Ndo mimi msemaji, jamani, kabla hujatuua tumekuja hapa kuungana na jeshi ya Samuel Doe. Mimi Sierra Leone, lakini mimi niko hapa, nilizaliwa hapa, nimeria hapa kila kitu, lakini asili yangu Sierra Leone. Tumeamua mimi na wandugu zangu hao au wengine tuje tuungana na jeshi yenu, sababu tukibaki huko tulikuwa wengi wameisha uwa wa ndugu zetu. Sisi mebaki, tumeamua kwamba sisi hatuwezi kukaa mpaka atuue. Komanda mmoja akatoka kipindi nilio na mtambulisho yangu, nikaonesha kila kitu, wakajua kwamba huyo wakati Chastelo na train huyo alikuwa nchini anafanya kazi, wakathibitisha kwamba kweli sisi tupo kweli. Kufika wakatupeleka nyuma ya Ikulu, sababu nyuma ya Ikulu ilikuwa na beach. Wakatupa training ya masaa 2, alafu training hiyo sana sana kufungua jinsi ya kutumia bunduki, ikikok, kufungua na kukusanya. Ndo hii tu
Okay.
training zote tulipata masaa 2.
Na mkazielewa.
Ndio saa 10 na saa 2 asubuhi tupo na truck tunaenda vitani.
Mshakuwa wanajeshi.
Baada ya training tukaja, wakatupa sari mpya, combat camouflage mpya, wakanipa AK-47 mpya, kila kitu mpya, grenade box moja. Lakini sari yetu iko sehemu, sababu grenade yao iko ya mpira.
Iko sehemu ya kufunga funga hapa hapa.
Okay.
Ndugu yangu, tukaenda vitani. Siku mbili nikasoma, kafanya kikao na rafiki yangu, nikamwambia jamani, mimi nimeishaona vita kwamba kwanza tunataka usafiri wetu, pili tunataka bunduki na tema moto, sababu nimeisha elewa kwamba ukiwa na bunduki na tema moto hamuna mtu nasimama mbele yako. Tukaenda Amuri, tukachagua bunduki.
Na mlikuwa mnaruhusiwa?
Samuel Doe amejaa na mabunduki, vifaa vya vita, lakini hana wapiganaji.
Walishamsaliti.
Aha. Ikulu kila kitu ipo kupigana, lakini wapiganaji hawapo, kwa sababu Samuel Doe alipoteza nchi na kumuua. Ndugu yangu, tukachukua Honeywell, tukachukua M90, M60, sababu Honeywell iko bunduki moja combination, iko M16, ana M16, ana rocket launcher, ana grenade launcher. Sana sana mtu mmoja hawezi kubeba, bili unaweka na stand au unaweka juu ya kitu. Magrenade, ma shells ya marocket, manini manini, tukajazwa. Unajua bunduki hiyo Schwarzenegger anatumia komando, wanaita M90.
Okay.
Tunazo. Tukaondoka tukaenda Peugeot factory, Peugeot garage. Kipindi Afrika hamuna used car, miaka 80 hadi 90 used car hajaanza kukuja Afrika bado.
Ilikuwa bado.
Ukiona mtu na used car hapa, ila alienda Ulaya akanunua au ana wandugu huko walimtumia. Tukaenda tukakuta familia 504 nyekundu mpya bila petroli, hamuna mtu.
Ni gari hiyo.
Peugeot garage hamuna mtu. Wana sehemu ambayo wana shehena ya mafuta petrol, tukajaza na makontena tukajaza, tukaload mavifaa vyetu. Siku tatu tu gari yetu ina shimo ya risasi zaidi ya 100.
Ilipigwa.
Kasema okay, jamani, ukiingia na maji au ziwa bidi uogelee au utazama. Sasa tupo vitani, vita nimeshaona, akili na nia ndio inashinda vita. Tukachukua hacksaw sisi wenyewe tukatoa roof ya familia, tupo waine, dereva anaweka M90 mbele, ndo yeye naangalia mbele, kila matatizo ya mbele ndo yake. Iko moja hapa ilikuwa Adama driver, Fasu iko mkono ya kulia, Faya iko mkono ya kushoto, mimi niko nyuma.
Mlinzi wako ni nyuma wewe.
Mimi matatizo ya nyuma ndo yangu, wewe Fasu matatizo ya kulia ndo yako, Faya ya kushoto. Ndugu yangu, mesi moja mesi miwili, Samuel akaanza kuniita.
Samuel Doe.
Yes, vitani ananiita juu Ikulu, fourth floor.
Kuita anakuita wewe.
Kwenda kunishawishi.
Kipindi kile wa ndugu zake zote wa general, makomanda zote maisha kimbia, wamejaa na yeye Ikulu aende vitani. Wapo tu na Samuel Doe Ikulu,
Wanaogopa, wanajikusanya wako ndani yake.
wanakunywa whisky na kucheza draft. Alikuwa na simba mbili ni Samuel Doe, la kike na la kiume.
Simba mnyama lion.
Zote tutafika huko. Sasa ikafika hatua kila muasi kabla hajaingia vitani anaomba Mungu asikutane na gari yetu nyekundu.
Kwa nini?
Tulikuwa hatari. Tukaanza kuwasogea, sogeza. Sisi tunatoka hapa mpaka waliweka ndo hapa. Tuliwasogeza wakaamia mpaka ikafika hapa. Lakini hapa ilikuwa death zone. Sababu ya nini? Daraja. Sababu ya maji. Daraja hiyo ilikuwa shamba ya kifo. Hata Mlibanese moja alikuwa hapa. Uliona na Ray wameisha muua Ray Libanese. Unakuta zaidi ya watu 100 maiti zote hapa hapa hapa. Sasa kupita unaogelea.
Lazima uogelee.
Lakini uogelea nini hapa kando zote? Prince Johnson watu wapiganaji yake wapo, wanalinda njia ya kuingia himaya yao.
Kawaweka
Lakini hao sababu ilikuwa uptown, alafu kitu sana ilituuma, au washamba wanatoka poline, ajui mji, lakini sisi mji tunajua kama mkono hiyo. Washamba nakuja wakatufuga, watatuua kama kuku. Akitaka leo anasema leta jogoo hiyo, wanachinja. Ndio hivyo tulibaki. Nikakataa kwamba jamani, au mji ya ajui ndio sisi najua mji. Haiwezekane au wanakuja kutufuga hapa. Halafu ndugu yangu walijua, walikuwa na tabia, wakijua hapa go down, wanakuja wanavamia, alafu wanakuja na wandugu zao, hata wanawake wao wanavamia, wanaingia ndani, wanabeba mafriji, mafriza, mani. Wanawake wana uwezo kuliko sisi.
wanawake,
Na kumbuka, mwanamke na mimba kubwa amebeba friji kichwani, freezer sio friji, freezer kubwa amebeba kichwani, anapeleka, ana mimba kubwa.
lakini bado wana nguvu za kubeba freezer.
Sasa wakibomoa go down hivi, wanaingiza watu yao, wanaiba, hata hao wanaingia kuwasaidia. Sasa sisi ilikuwa mtego yetu, tukijua hapa go down hapa iko bunduki wanaita M1, is a sub automatic, inapiga kabo kabo mara moja moja, kabo kabo kabo, lakini bullet moja inaweza kutoboa ukuta hii, wewe inapita, mimi inapita, inaacha shimo kubwa,
Yaani ikipiga ukuta hapo, shimo lake unaweza ukapita mtu.
mtu napita kubwa. Sasa tukifika go down tunatoboa, tunaacha mlango. Sasa sisi zote najificha na sababu wewe subiri tu, wanakuja wananjaa, wanatoka porini, wanataka majinsi mata nini nini nini, yeah.
Mahitaji vitu
Alafu saa 1 hadi 2 utaona wanakuja. Wakija wakitaangalia angalia angalia, mmoja ataingia ndani.
Zote wataingia, watabaki, mmoja atabaki nje, yeye ndo ulinzi yao. Labda wanaingia hadi 10 na. Sasa sisi tunasubiri. Baada ya kuingia yule nje, tuna munaifu. Alafu mimi kipaji hiyo nilipata kutoka wa China, walikuwa na fanfare Sierra Leone kipindi naenda likizo, walikuwa na fanfare mavitu nazungusha na watoto kila kitu, ndo hao walinifundisha.
Ukawa unajua.
Yeye anabaki huko, anaangalia popote, anaenda hivi anakuja hivi, anaenda hivi anakuja hivi, unaruka, unaponda mawe maeneo ya huko, umeishaelewa. Pumbavu kukuja kuangalia, anaenda pale mawe imeanguka, akifika mimi nipo, amurushia hapa. Baada kumrushia straight, bunduki yake imeisha.
Unakuwa haraka.
Hawezi kupiga kelele pale pale, unamchinja.